Karibuni tena kwenye Verse by Verse. Tunamshukuru Mungu kwa Jumamosi nyingine ambayo Bwana ametupa, tufurahie na tushangilie. Nasema asante kwa wema wako na uaminifu wako. Asante kwa kibali ulichotupa tena Bwana Yesu. Leo tuje mahali hapa. Leo tunaendelea na Matthew. Tunaendelea na Matthew chapter 27 verse 1 mpaka 31. Na siku ya leo tutakuwa na dada Kanana atakayekuwa na to take through. Kwa hivyo tunawakaribisha nyote sisters and brothers ambao mnasikia. Kwa kila mtu anapokuja amekuja humu ndani na matarajio. Baba yupo hapa, Bwana Yesu yupo na Roho Mtakatifu yuko hapa kutufundisha. Hii ni interactive session. Kwa hivyo jamani, feel free kushare ambacho Bwana Yesu anaweka mioyoni mwenu. Kwa hivyo tunawakaribisha nyote katika hii Bible study na karibu dada Kanana. Tupe kitu kuandalia.
Asante, asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni ndugu zangu, tuko tena kwenye, sorry, just one minute.
Amen.
Nataka ni minimize hizi vitu vingi kwenye screen. Just one minute. Bwana Yesu asifiwe sana ndugu zangu.
Amen.
Karibuni wote. Ni neema ya Mungu tumepata nafasi nyingine kujifunza neno lake. The next 2 weeks tutakuwa tunaangalia hichi kitabu cha Mathayo 27 kama alivyosema Sister Razia, na imebakia tu kama chapter moja ambayo ni chapter ya 28 kumaliza kitabu hiki chote cha Mathayo. Natumaini tumeweza kujifunza mengi. Tumeangalia mambo mengi kuanzia jinsi Yesu alivyozaliwa, nadhani wote mnakumbuka mafundisho yake, kifo chake ambacho pia tutakiona kwenye hiki kitabu hichi tunachoongelea sasa hivi, pia kufufuka kwake kwenye chapter ya 28. Kitabu hiki cha Mathayo 27 kimefocus sana kwenye kusulubiwa kwa Yesu, yaani ile crucifixion. Kwa hiyo tutakuwa tunaangalia tunaangalia Jesus trial, death and burial. Kwa hiyo kuna wahusika mbalimbali kama ambao wakuu wa nane ambao nimewaandika hapa. Kuna obviously Bwana Yesu mwenyewe, Pilato, askari wa Pilato, tunaona kuna viongozi wa Wayahudi, Yuda, tunaona pia Baraba, Simon wa Cyrene na yule Joseph wa Arimathea, wahusika maalum katika kitabu hiki. Next week tutaangalia mstari wa 32 mpaka 30 mpaka 66. This week tutaangalia mstari wa kwanza mpaka wa 31. Mstari wa 50 wa hii chapter ndio unaoandika kifo cha Bwana Yesu. Leo sitaongoza peke yangu, tuna special guest. Kwa neema ya Mungu nitamkaribisha mtumishi wa Mungu, mdogo wangu mpendwa, Veneranda ambaye atatuongoza Mathayo 27 mstari wa 27 mpaka wa 31. Pia tutakuwa na wadogo zangu, sijui kama wote wapo, wawili ambao watasaidia kusoma, Neema na Lina nadhani kama watatusaidia kusoma na again wote mnakaribishwa kama moderator alivyosema, atatoa instructions za kutuongoza jinsi gani tutakavyochangia ikifika saa ya kuchangia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nitaomba tu niseme niko background, mnaweza mkapata background ya noise kwa sababu niko na mtoto wangu hapa creche. Kwa every now and then anaweza akawa na noise, kwa bear in mind just in case, lakini Mungu ni mwema, atatuwezesha. Amen. Tuna expect nini kwenye kitabu hichi cha Mathayo 27:1 mpaka 31? Mstari wa kwanza na wa pili tutaona jinsi Bwana Yesu anapopelekwa kwa gavana Pilato. Mstari wa tatu na watano utakuwa unamuongelea kilichompata Yuda Iskarioti, na mstari wa sita na wa 10 tutaangalia matumizi ya zile sarafu 30. Nadhani ya chapter 26 iliongelea vizuri kuhusiana na hizo sarafu 30, lakini tutaangalia matumizi yake, ilitumika kwa walifanyia nini. Hichi kitabu kinaongelea kidogo kuhusiana na hiyo. Alafu tutaona katika ule mstari wa 11 na 14 Bwana Yesu anahojiwa na gavana Pilato, alafu maamuzi yaliyofanyika ili ambayo yalikuwa yaliamria kwamba Bwana Yesu auawe, Baraba aachiwe na Pilato. Na tunamwona pia Pilato mwenyewe ananawa mikono na Wayahudi wanasema kwamba damu yao iwe juu ya watoto wao. Tutaona hiyo katika mistari ya kuanzia kwenye 15 mpaka 26. Alafu tutaona pia askari wa Pilato wanavyomdhihaki Yesu. Hiyo itakuwa kwenye mstari wa 27 na 31 ambao nimemkaribisha mtumishi wa Mungu Veneranda tuongoze ikifika wakati huo. Amen. Nitakwenda moja kwa moja kwa sababu ya muda, kwa sababu tuna mambo mengi na najua wengi mtapenda kuchangia kwa neema ya Mungu. Nitaenda moja kwa moja kumkaribisha msomaji wetu wa leo atusomee. Karibu. Sijui ni Neema au ni Lina, karibuni. Alafu nitamkaribisha moderator maelekezo ya kuchangia. Karibuni. Neema upo?
Naona hayupo.
Neema.
Okay.
Naomba nisome kwa
Karibu.
Ah, sawa.
jina la Yesu.
Amen.
Amen. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mathayo 27 mstari wa kwanza mpaka wa pili linasema kwamba mapema asubuhi viongozi wote wa makuhani na viongozi wa wazee walikutanika na kuamua kumuua Yesu. Kwenye neno linasema, na ilipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani wote na wazee wa watu wakafanya shauri juu ya Yesu wapate kumuua. Mstari wa pili inasema, wakamfunga, wakamchukua, wakampeleka kwa Pilato aliyekuwa liwali.
Karibu moderator kwa ajili ya kuchangia.
Amina wapendwa, hapo tuna verse mbili tu. Yesu apelekwa kwa Pilato, mistari miwili. Jamani, karibuni, karibuni kuchangia. Na tunapochangia kama tulivyosema ni kwamba tunataka kila mtu achangie, lakini pia tuwe time conscious kwa sababu tunapenda to stick kwenye ule muda ambao tumekubaliana. Kwa hivyo tuna 1 hour kwa ajili ya Bible study. Kwa hivyo let's use this time wisely. Karibuni jamani.
Amen.
Moderator, hakuna, okay. Hakuna mkono ulionyooshwa, naomba uendelee dada Kanana.
Amen. Okay, so Mathayo 27 mstari wa kwanza na wa pili tunaona viongozi wa makuhani na viongozi wazee wanampeleka Bwana Yesu kwa gavana Pilato kwa njama za kumuua. Tunapata pia simulizi hizi au maandiko haya kutoka kwenye kitabu cha Marko 15:1, Luka 23:1-2, Yohana 18:28 mpaka 32. Tunaambiwa gavana Pilato aliteuliwa na Tiberius, huyo alikuwa ni mfalme kutoka Roma ambaye alikuwa from AD 14 mpaka AD 30, 37. Pilato alikuwa gavana wa tano wa jimbo la Roma tunaambiwa, na alikuwa between na alikuwa aliongoza kutoka anasema AD 27, 26 or 27 mpaka AD 36 or 37. Kwa between that period of time ndio wanasema aliongoza. Bwana Yesu alipelekwa kwa gavana Pilato kwa sababu gani? Na tunaambiwa kwamba Wayahudi walikuwa kwenye utawala wa Waroma, kwa hiyo sheria zao hazikuwaruhusu kwanza kufanya adhabu ya kifo. Kwa hiyo tunaona ndio maana ilibidi wafanye njia ya kuweza kuwazi kwa sababu wanataka kumuua Yesu. Sasa njama yao ndio hiyo njia ya kuweza kutumia hii njia ya Waroma ambao ni watawala ambao walikuwa na adhabu kama hiyo. Kwanza tunaambiwa kwamba mambo ya adhabu kama hizi, hivi vitu vilitabiriwa mwanzo zamani kwenye Old Testament, ilikuwa imetabiriwa kabisa kwamba atakufa katika njia hii, lakini kwa Wayahudi kitu kama hichi cha kuadhibiwa kwa kifo cha msalabani cha kusulubiwa kilikuwa kitu ambacho hakijulikani kwao, ilikuwa unknown. Kwao Ilivyokuja kutokea kwamba sasa utawala wa Roma ndio unafanya vitu kama hivi, ilikuwa kabisa unaona kama jinsi mipango ilivyokuwa inaenda, Mungu alivyokuwa anajua nini kitatokea wakati huo. Hakukuwepo na mamlaka ya kusulubisha tunaambiwa, lakini tunaambiwa katika kitabu cha Acts, Matendo ya Mitume, tunaona yule nani Stephen anakuwa stoned again. Tunaona kwamba walikuwa na uwezo labda wa kuponda watu, lakini ile law yao ilikuwa inawaruhusu kuponda, kufanya usulubisho kama kuna two witnesses. Nadhani Sister Rebecca ataiongelea kidogo, tuliongelea jana katika discussion kama yupo, but niachie hivyo tu kwa sasa. Gavana Pilato hakuona kama Bwana Yesu alikuwa na kosa la kustahili adhabu ya kifo au capital punishment. Tunaona hilo pia. Yaya yanaandikwa, yani maandiko ambayo yameongelewa katika vile vitabu vingine wameongelea a little bit more. Au viongozi wa dini walipata shida kumconvince yule Pilato, tunaona pia. Ndio maana ukiangalia kwenye vitabu vile vingine walikwenda back and forth, back and forth, yani ili kutafuta shida ni nini. Tunaona kwenye other gospels Bwana Yesu anarudisha mara kadhaa kwa gavana Pilato ambaye hakuona sababu wala ya kumsulubisha Bwana Yesu. Wayahudi walifanya kila njama kutaka kumuua Bwana Yesu, tunaona hiyo. Hii ilikuwa nia yao tu mbaya, lakini hii nia yao mbaya ilikuwa ndio jibu la dhambi au makusudi ya Mungu yaweze kufanyika. Bwana Yesu akawa mwana kondoo wa Mungu aliyechukua dhambi za ulimwengu. Sasa fikiria kama yasingetendeka haya, tungekuwa wapi? Kitu cha something to think about. Tusingeweza kukombolewa obviously. Ibilisi angechukua, angetawala. Amen. Somebody has raised a hand. Karibu Jane.
No, ukimaliza mimi nataka tu nimalizie tu, yani kidogo kumaliza.
Ah, okay. Okay. That's okay. So tunajifunza nini katika hii section? Tunajifunza kwanza tunaona kwamba tukeshe kuomba, tukeshe kuomba. Kwa nini tukeshe kuomba? Tukeshe kuomba kwa sababu tunaona adui wanajiandaa, wanapanga, wanafanya asubuhi na mapema, wanaamka kufanya. Ukisikia, ukiangalia ule mstari, ngoja nirudie kwenye ule mstari kidogo, kama ninaweza kurudi. Anasema mapema asubuhi viongozi wote wa makuhani na viongozi wazee walikutana kuamua kumuua Yesu. Kwa hiyo asubuhi na mapema ndio walikutana, kwa hiyo walikuwa na mipango, wanapanga. Kwa hiyo tunaona kwamba ni muhimu sisi waumini wa Yesu kukesha na kuomba kama tunavyoambiwa kwenye Marko 14 mstari wa 38, kesheni na kuomba msije mkaingia katika majaribu. Roho iradhi, lakini mwili udhaifu. Maadui hawalali usiku na mchana, wanafanya njama kuiba, kuchinja au kuua. Ndio kazi zao hizo. Kwa hiyo kama sisi tunalala, vitu vitatendeka ambavyo sio. Mithali 4:16 inasema maana hawalali isipokuwa wametenda madhara, huondolewa usingizi ikiwa hawakumwangusha mtu. Kwa hiyo yani wanakazana, ndio kazi zao. Maadui wanafanya njama za uongo na hila. Tunaona hii jinsi ilivyo kwenye huo mstari wa 27 1. Wayahudi hawakuwa na sheria, lakini tunaona wamefanya njama za kutumia mamlaka au utawala wa Roma kuweza kumhukumu Bwana Yesu. Kwa hiyo wanatumia njama, adui anatumia njama hata katika maisha yetu. Hata kama ingili unaweza ukasema kwamba haruhusiwi kufanya hivi, lakini anatumia njia mbalimbali. Lakini tunaona hata hivi wao walikuwa wanafikiria sana kwamba Bwana Yesu labda alikuwa anataka kuja kupindua ule utawala. Tunaona kwenye Yohana 18 mstari wa 31 ambao unasema, basi Pilato akawaambia, haya, mtwaeni ninyi mkamhukumu kwa ile torati yenu. Wayahudi wakamwambia, sisi hatuna ruhusa ya kuua. Sasa hii ni point ambayo nilikuwa naongelea kuhusiana na kwamba hawakuwa na mamlaka ya kufanya kuua, lakini wanafanya njama ya kutaka kuua. Wanatumia njia hii sasa ya mamlaka utawala wa Roma ili kuweza kufanya uhalifu wao. Kujiepusha na makundi, inabidi tujiepushe na makundi yanayopanga na kutenda uovu. Sorry. Inabidi kujiepusha na makundi yanayopanga na kutenda uovu. Apostle Paul anaambia Wakorintho 2, samahani.
Amen, amen. Naona dada Kanana atarudi kidogo, kwa hivyo tunaweza tukaona hapo kama alivyosema hapo. Mafundisho ambayo tunayopata kwenye hii 27:1-2 kwamba alivyokuwa anaendelea kukazia hapo, tujiepushe na makundi yanayopanga uovu. Methali inaongea sana kwamba tujitenge sana na watu ambao wanatenda uovu. Kwa hivyo tuwe makini jamani, vikao vya watu waovu tusiwe. Dada Kanana umerudi?
Amen, amen. Na nilikuwa nataka kuongelea huo mstari wa Korintho wa pili 6:6 ambao unasema sisi watendakazi pamoja na Mungu, sisi ni watendakazi pamoja na Mungu. Hivyo hiyo ni Paul alikuwa anaongelea hapa, anasema sisi ni watenda kazi pamoja na Mungu, hivyo twawasihi neema mliopokea kutoka kwa Mungu iwe na manufaa kwenu. Amen. Amen. Makusudi ma, sorry. Makusudi na mapenzi ya Mungu lazima yafanyike. Tunaona kwenye Isaiah 46:10 anasema kwamba nita sorry today creation no creation no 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 no
Okay.
sorry, I think I'm gonna have to.
No, it is okay jamani. Kwa hivyo kama dada Kanana anavyosema hapo, tunaweza mkafungua hiyo Wakorintho wa pili 6-6 mkasoma, alafu pia atakuja kuendelea hapa kumalizia hii Isaiah 46 verse 6 ambayo inasema, ngoja niwasomee Wakorintho wa pili tukimsubiri. Inasema hivi Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili, yep, Wakorintho wa pili 6:6 inasema hivi katika kuwa safi, katika elimu, katika uvumilivu, katika utu wema, katika Roho Mtakatifu, katika upendo usio unafiki. Nimekosea ama? Yeah. Wakorintho wa pili 6:6 inasema hivi, katika kuwa safi, katika elimu, katika uvumilivu, katika utu wema, katika Roho Mtakatifu, katika upendo usio unafiki. Na kizungu chake inasema hivi, in purity, understanding, patience and kindness, in the Holy Spirit and in sincere love. Amen. Dada Kanana umerudi?
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitaendelea. Pointi nyingine ambayo ni fundisho ni makusudi na mapenzi ya Mungu lazima yafanyike kama ilivyoandikwa kwenye Isaya 46:10 ambayo inasema kwamba nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu lazima lisimame, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Mungu anatuambia hivyo. Kwa hiyo tunaona huu ulikuwa ni mpango wa ule mpango wa Mungu. Kwa hiyo jambo ambalo Mungu amesema litatendeka litatendeka kama alivyosema. Ilikuwa tu ni njia na safari ya Bwana Yesu kuelekea msalabani. Amen. Basi nitakaribisha anayenisomea anisomee please.
Amina. Tasoma. Baada ya kumkabidhi Yesu, Yuda aliona kila kitu kilichotokea na kujua kuwa wameamua kumuua Yesu. Naye alihuzunika sana kutokana na kile alichokifanya. Hivyo alirudisha vile vipande 30 vya sarafu kwa fedha kwa wakuu wa makuhani na viongozi wazee. Mstari wa 4. Yuda aliwaambia, nimetenda dhambi, nimemsaliti kwenu mtu asiye na hatia.
ili auawe. Viongozi wa Kiyahudi wakajibu, hilo halituhusu, ni tatizo lako, sio letu sisi. Mstari wa 5. Hivyo Yuda akavitupa vipande 30 vya fedha hekaluni, kisha akatoka akaenda kujinyonga.
Asante Veneranda. Moderator, karibu kwa kuchangia.
Amina, amina. Naona mkono wa Rebeka hapo umeinuliwa. Naomba jamani, wengine ambao mna jambo ambalo mnataka kusema mseme. Kabla Rebeka hajasema, na mimi naomba niseme tu kidogo. Wanasema matendo yana consequences. Yuda alimuuza Yesu akajirudi, lakini alivyojirudi it was too late. Karibu dada Rebeka, alafu tutakuja dada Victoria.
Amen. Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Amen. Amen. Yeah, hapo Sister Kanana alipozungumzia kuhusu hilo swala la watu wawili, mimi nina maono tofauti ya kusema kwamba hawakuwa na uwezo, hawakuwa na sheria inawaruhusu kuua. Sheria ya Musa ilikuwa inaruhusu mtu kuuawa kwa nini blasphemy, na hilo ndio shtaka ambalo walimpelekea Yesu kwamba ali blasphemy, because saying I am the son of God is blasphemy kwao, ilikuwa inawaruhusu kumuua. However, palitakiwa pawe na mashahidi wawili au watatu ambao watakuwa na ushahidi mmoja, yaani lazima waseme, kama walisema tulimuona Kariakoo akisema hivi, wote waseme tulimuona Kariakoo, na yale maneno waliyoyasema yawepo. Kwa hiyo ushahidi wao ukipishana, hawana mamlaka ya kumuua. Ndio nadhani hapo Sister Kanana alipasoma waliposema sisi hatuna mamlaka ya kumuua, hawana mamlaka ya kumuua mtu asiye na hatia, hayo mamlaka hawana. Ndio maana wakampeleka kule kwa nani. Kwa hiyo what I'm trying to say, hii inatuonyesha jinsi gani Bwana Yesu alikuwa innocent to the point there, apart from mashauri yao na kila kitu walichokifanya, there were no two people in the whole of Israel ambao walikuwa wana ushahidi wa kusema this is what he said and he deserved to die. So it's an innocent Lamb of God. That is what it is. Hapo tunaposoma kuhusu Yuda, hizo hela alizopokea na hicho kifo chake kilishatabiriwa. Ndio hapo Sister Kanana alipozungumzia kwamba Mungu anatangaza mwisho kuanzia mwanzo, kitu ambacho mimi binafsi napenda tukijiangalie sisi, tujiangalie, tusiwe vessels ya la kuhusu, kwa sababu Mungu mwenyewe kwenye Isaya ukisoma kuna mahali anasema mimi ndiyo ambaye na nani, nimeumba ubaya, nimeumba uzuri, hata wabaya kwa siku ya ubaya. Hata Yuda aliumbwa kwa ajili ya siku ya ubaya. Kwa hiyo point ni kwamba we need really to pray not to be on that side ya mapenzi ya Mungu mabaya, sisi ndio tukawa vyombo vya kutumiwa, kwa sababu Mungu anapotaka kukutumia wewe chombo kibaya anamtuma shetani. Unaweza kusoma kitabu cha First Kings, I think it's Second Kings or First Kings somewhere. Mungu akasema ni nani ambaye yuko tayari kwenda kumdanganya Ahabu? Ikatoka roho huko kutoka nani, ikasema mimi niko tayari, nitaenda kuwaingia manabii. Kwa manabii wana wa Mungu kabisa wameokoka, waliingiwa na roho ya uongo ya shetani, wakawa vessels ambayo Mungu aliwatumia, lakini shetani aliingia ndani yao ili watabiri uongo wa Ahabu afe. Kwa hiyo ni kitu wapendo cha kumwomba Mungu sana kwamba tusiwe kwenye that end where we are vessels kwa bad purpose. Mungu awabariki, nisiongee sana, niwachie na wengine.
Dada Victoria karibu, alafu atakuja Jensiame, alafu Ima na Sister Pam, in that order. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi pointi yangu kidogo tu nataka kuongezea hapo alipoongea Prof kuhusu Yuda kwamba Yuda kuna mtu alichangia nafikiri last week alikuwa nimemsahau hata.
Amen.
Kuna mtu alisema kuhusu alikuwa ni dada Tina, aliongelea kuhusu tofauti ya Yuda. Watu hao wawili wote walikosa. Yuda alikosea na Peter alikosea katika kumkana Yesu, lakini nafikiri aliongea tofauti yake kwamba Peter alirudi akarepent, aliomba msamaha, lakini Yuda hakuomba msamaha. Tunaona akijutia kwamba amekosea, lakini huko kujutia sio kuomba msamaha, ni kwamba you feel sorry kwamba you have done something, lakini hauko ready kurepent. Na katika kutenda makosa huwa nawafundisha watoto wangu vitu vitatu, kwamba mtu unapokosea, nachukia sana ninapomwambia kwamba mtu umefanya kitu, anasema I've done it but with the explanation I hate it. Kwamba mtu ukikosea ni kwamba ukiri, ukubali kwamba nimetenda kosa, si ndio? Namwambiaga especially mtoto wangu wa pili Jay, na kila siku amekosea, lakini hataki kukubali, au akikubali lazima guilt with explanation, si ndio? Lakini ukubali kwamba nimekosea, si ndio? Pia tudhamirie kuacha kwa msaada wa Roho Mtakatifu, ujue kwamba hili ni kosa, lakini Mungu nisaidie ili nisitende makosa tena next time. Pia tujifunze kugeuka, ndio hiyo repentance, tujifunze kugeuka. Mstari ambao tunaupendaga sana tukiwa tunaomba maombi ya msamaha, tunaombaga First John 1:9, tunasema if we confess our sin, he's faithful and just to forgive us and cleanse us from all unrighteousness. Mungu ni mwaminifu. Tuko kwa ajili, sisi ni wanadamu, tunakosea, lakini tuko kwa ajili ya kufanyaje? Tumepewa hiyo opportunity ya kuomba msamaha, tunatakiwa tuombe msamaha, si ndio? Na matokeo ya kuomba msamaha ni joy. Tukisoma Isaiah 55 verse 7, namaliza sasa hivi, anasema kwamba mtu mbaya aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Tunaona kwamba msamaha si kwamba umeandikiwa hapo kwamba umekosa that's it, kama huyu alivyoenda akajiua, lakini ukiomba msamaha Mungu anakusamehe, yuko kwa ajili hiyo. Mungu awabariki.
Amen. Bwana Yesu
Kumbuke kuomba amani. Karibu, karibu dada Jen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nitakuwa na nani hapa na mara ya kwanza pale dada Kanana alivyokuwa naongelea kwenye mstari wa kwanza na wa pili nikashindwa kupata nafasi. Kwa hiyo kuna nataka niongezee tu pale kwenye vikao vya hii mashauri ya hawa wazee kukompea na maisha yetu sisi vile vile kwamba hawa watu walikuwa wamekaa pale ni kwa ajili ya, yani kuna sababu nyingi tu, kuna usda, kuna wivu, kuna kushindwa, labda walikuwa wanaona ile miujiza anayofanya wao na nguvu zao na wao wanavyokuwa wana nini, how can I put it, yani kwenye power, sijui, I don't know to explain it, wanaona kwamba kwa Yesu kuna power zaidi, umeona. Kwa hiyo vitu vyote vimefanyika. Kwa hiyo kwa sisi, kwa sababu napenda kurelate katika maisha yetu sisi wenyewe, haya maisha huwaga yanatutokea, whether tuko kwenye ndani ya familia, whether kwenye kazi, whether makazini, watu watakaa vikao juu yako wewe ukiendeleza na sababu za usuda na wivu na vitu vingine. Kwa hiyo unapokuta kuna vikao vingine vinafanywa juu yako, tusikae kwenye maumivu. Lazima tuangalie the other side kwamba labda kuna kitu unachokifanya zaidi na ukapate kusimama na kuomba na kuvuka vile vitu, kwa sababu hii usuda, wivu na vitu vingine na kushindwa kwa watu kuona kama unawashinda, yani vipo. Kwa hiyo tusiangalie tu kama hivi, kwa hiyo tumeona kwa wazee, hata sisi daily daily katika sehemu zetu nyingi sana vinaendelea ku happen. Ni hiyo. Alafu nakuja kwa upande wa Yuda. Yuda naona kuna dada nani ameshaelezea sana, situenda huko sana, ile majuto na ile. Naweza mimi nikaongelea katika kufeli kwa Yuda na kwenye kuichangia kwa kutegemea miujiza. Mimi naamini kwamba huyu Yuda alikuwa anajua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na alitenda miujiza mingi tu kokote alikuwa anatembea naye. Kwa hiyo alikuwa anajua kama ambayo inaingiliana na tamaa kwamba nitachukua hela nitanufaika na huyo Yesu hawezi kumuua. Sasa anapokuja kufanya ile kwamba misheni yake amefeli, ndio inakuta hiyo majuto. Sasa na hata sisi kuna tuko Wakristo wengi sana ambao tunakimbizana sana kwenye makanisa ya miujiza, and the most time tunapoona kwamba nimekimbia kwenye makanisa yote na sijaona miujiza ambayo naitaka mimi kutokana na mahitaji yako unayotaka, ndipo pale na Ukristo unafanya nini? Unaachana nayo. Na mtu mwingine unaweza kumuuliza kwa nini bwana mimi nishazunguka kwenye makanisa yote sijaona nilofanikiwa. Wewe anaombewa kuponywa au kazi au chochote. Kwa hiyo hii nayo itupunguzie sana tunapokuwa tunaona kwamba kwa sababu Mungu anafanya kazi katika njia tofauti tofauti. Kwa hiyo katika hii miujiza ambayo anaitegemea huyu nani, na sisi nayo tukategemee neno na tunajua Mungu anajibu kwa wakati wake. Amen.
Amen. Naomba tuende kwa dada Ima and then naona Pam umeshusha mkono, then we'll go to dada Ayua.
Yeah, mi point yangu imeshaongelewa.
Asante.
Yes, dada Ima.
Ah, okay, nifikiri Sister Pama anaongea. Mimi hapo nafikiri Sister Victoria ameongelea pointi yangu, ila tu nilikuwa naomba niongezee hapo kwenye mstari wa 3 unaposema kwamba alihuzunika. Bila kurudia what Sister Vicky amesema, kuna huzuni za aina mbili kwenye Second Corinthians 7:10, Wakorintho wa pili mstari wa 7, mstari wa 10, tunaambiwa pale kuna godly sorrow na kuna worldly sorrow, ambayo tunaona kwanza hapo ile godly sorrow mara nyingi waga inaleta repentance, na tunajua kwamba ukisha repent unasamehewa na waga kuna hope. Lakini hapo tunaona kwamba yeye Yuda alivyohuzunika alienda akajiua, na Bible inasema hapo kwenye hiyo Second Corinthians kwamba worldly sorrow ina lead to death, na hicho ndio kilichotokea. Kwa hiyo tuombe Mungu atupe busara kwamba tuwe tunajua difference between the two, kwamba tunapokuwa tumekosea tunakuwa tunahuzunika au tunakuwa tunahuzunikia sisi kama sisi kidunia, au tunahuzunika kwenye ile position ya kuomba toba. Kwa hiyo nataka tu kuongezea hiyo. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tunamuona Yuda. Mimi nataka niongezee tu hapo kidogo. Hapa tunamuona Yuda alijutia, lakini hakuweza kuomba msamaha. Tukumbuke kwamba kuomba tu toba ni neema ambayo si kila mtu anakuwa nayo, na tunaona hapa Yuda mlango wake wa rehema ulikuwa ushafungwa, kwa alikuwa hana namna yoyote ya kuweza kuomba toba na akawa amesamehewa, kwa sababu Yesu alisema ole wake yule atakayenisaliti, ni heri asingezaliwa, kwa sababu yeye alikuwa mlango wake ulikuwa ushafungwa wa rehema. Kwa wakati mwingine tunaweza tukaona hata watu wengine tunaona kabisa hawa hawataki kuendelea kutenda dhambi, lakini hawawezi kugeuka. Kwa maana kuna neema pia inatuwezesha sisi tuweze kutubu dhambi zetu na tuweze kumrudia Mungu. Ni Mungu anatusaidia kwa uwezo wa Roho wake Mtakatifu kutubu maovu yetu na kuweza kumrejea yeye. Na pia tunaona hapa Yuda kwanza, kuna shetani alimuingia. Tukisoma katika Luka 22 tunaona kabisa shetani alimuingia ndo akaamua akaweza kumsaliti Yesu na kufanya yote ambayo aliweza kuyafanya. Kwa wakati mwingine hata kwenye maisha yetu tunaweza tukaamua maamuzi mengine ambayo kiukweli sio sisi tumeamua, bali kuna roho nyuma ya yale maamuzi ambayo zinatusukuma kufanya yale maamuzi ambayo tunakuja baadaye tunajuta. Kuna watu wengi ambao labda tulifanya maamuzi miaka 5, miaka 10 iliyopita ambayo inatupelekea kwenye machozi mpaka saa hizi. Kwa katika kufanya maamuzi pia tuwe tunamuomba Mungu atusaidie ili tuweze kuona, je, hichi jambo ambalo tumeng'ang'ana kulifanyia maamuzi, je, ipi roho iliyoko nyuma ya hayo maamuzi ambayo tunataka kuyafanya? Ipi roho ambayo inatusukuma kuyafanya yale ambayo tunataka kuyafanya? Maana kuna destiny nyingine ambazo tunaziharibu kwa sababu tu ya maamuzi ambayo tumeyafanya, ambayo sio sisi bali ni na nini, roho ya shetani ambayo ilikuwa nyuma yake. Maamuzi pia mengine tunaweza tukafanya kwa sababu kuna madhabahu labda ya uovu kwenye familia zetu yanatusukuma kufanya maamuzi ambayo yanatupelekea kujuta kwenye maisha yetu. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mungu aweze kutusaidia, na pia tuendelee kukemea roho ambazo zinaweza zikatu influence kufanya maamuzi ambayo tutakuja kujutia baadaye kwenye maisha yetu. Ni hayo tu, na Mungu.
Amen.
Amen. Naomba niseme kitu kabla. Okay, ninaona kuna mikono ambayo imenyooshwa na ni mikono ambayo nilikuwa nimeshairuhusu. Naomba tu niseme kitu alafu nijue kama hiyo mikono iliyonyooshwa bado mna point nyingine ama mnataka kuongezea. Kuna kitu ambacho Ayua umesema na nataka kutofautiana na wewe kidogo, not really. Lakini ni kwamba Mungu ni Mungu wa rehema. Kitu ambacho ninachokiona hapa mimi ni kwamba hata ukitenda dhambi, kwa mfano kama Yuda hapa na kama tulivyomwona Peter tulivyotoka kule mwanzo, kwa sababu unakumbuka Peter aliambiwa kwamba shetani anataka kukujaribu, lakini mimi nimekuombea. Na Yuda aliambiwa several times. Kwa hivyo kitu mimi ninachokiona kwamba katika maisha yetu, na ni kweli saa zingine hata shetani anatumia watu waliookoka kabisa, anaweza akakuletea wazo ukafanya kitu ukakosea, lakini cha muhimu ni kuwa na ule moyo wa kutubu, kurudi tena kwenda kutubu, kwa sababu Mungu anasema Mungu ni Mungu wa rehema. Wewe ukitubu Mungu atakusamehe, kwamba whatever guilt you feel kwamba umekosea, it should not drive you to go and kill yourself, ama uone kwamba wewe una dhambi sana, you are beyond repair. Lakini hiyo kosa ulilofanya na inapaswa kukufanya wewe Kumbuke kwamba msamaha uko na uende ukaombe msamaha. Usione kwamba mlango umefungwa mpaka Mungu mwenyewe akwambie concerning this nimefunga mlango. Kwa sababu mimi najua tu kwamba kwenye Biblia ni yani makosa Mungu mwenyewe ndio kwa rehema zake ndio ana prerogative ya kusema kwamba nimekusamehe, sijakusamehe. Lakini siku zote mlango wa msamaha, as long as you are still alive, bado msamaha uko. Kwa hivyo hata ukikosa, no matter how big ama how difficult, nenda ukatubu, nenda ukatubu, kwa sababu kuna hiyo mifano ambayo imetolewa hapo kwamba walivyouliza tumtume nani, shetani naye anajiungamishaga kwenye vikao vya wana wa Mungu, na hata sisi wenyewe tunakuwa compelled kusin, lakini we should go na twende tukamwombe Mungu msamaha. Tusione kwamba hakuna msamaha, kwamba we are beyond repair, kama huyu Yuda kwamba aliona niende nikajiue. Hiyo ndio nilitaka tu ku make clear. Alafu na kingine ninachotaka tu kuongezea kidogo ni kuhusu kila kitu tunachofanya kina consequences. Ni kweli kuna mambo mengi ambayo tumefanya katika maisha yetu yametufikisha hapa tulipo. Kuna mengine tulifanya hatujui, kuna mengine tulifanya kwa kujua, pengine tulijua lakini tulifanya tu kwa ukaidi. Lakini Mungu bado anatupa neema, bado yupo. Anasema tukiconfess our sins, is faithful and just forgive us our sins. Na sisi tusichukulie hiyo kama ni sababu kwamba kila saa unatufanya dhambi unarudi tena kwa sababu unasamehewa. Lakini tunapofanya makosa tujirudi na tutubu na tuondoke hapo tulipo, tuende kubadilika katika maisha yetu. There is no sin that God cannot forgive. Whatever you do, always don't feel you are beyond redemption. Shetani asikudanganye ukaenda kuondoa maisha yako ukamwacha Mungu kwa kufeel kwamba this is the end of the road. Okay, na kukaribisha Rebecca. Sijui ni mkono huo wa original ama una kitu kingine cha kuongezea. Alafu dada Kanana utaendelea.
Amen. Yeah, no, ni quickly one. Moderator samani, mi naomba kudiffer na wewe, naomba niwe upande wa Ayua. On this occasion ya Yuda, dhambi yake ilikuwa haijasamehewa. Hapa ndipo tunapoweza kujifunza kwamba when the word of God comes, you cannot deny it. He had so many chances ambazo Yesu alikuwa anazungumza, mmoja wenu atanisaliti. Was he listening? Akasema mpaka wakati nachovya, atakayechovya na mimi ndio atakayenisaliti. He did that. He asked Jesus, he said, "Is it me?" Yesu akamwambia, wewe wasema. He had the chance to nani, akatoka pale, yeye mwenyewe ndo aliwafuata wazee kwenda kuwauliza, sio wao waliomfuata, yeye ndo ameenda. He had the chance not to go. He had the chance not to take the money. He had the chance not to. So he had so many chance. Na kama neno la Mungu, Bwana Yesu mwenyewe alikuwa amekwisha sema kwa Yuda, mimi nazungumzia kwa Yuda, najua unapenda ku encourage watu sisi, yes, but for this occasion ya Yuda, Yuda did not have a alikuwa ameshaandikiwa no, kwa sababu moyo wake ulikuwa sio moyo wa toba from the beginning, and that is why before, kama labda nani chapter zilizopita tulizungumza kwamba the reason Judah was a vessel for nani, mtu yote unaweza kuwa vessel kutokana na moyo wako. Mungu anaangalia moyo, anasema mimi nazichunguza moyo na viuno vya wanadamu. Kwa yule from the beginning alionekana kwamba is a man who has no heart. Unamkumbuka nani Daudi? Mungu akasema the man of nani from of my heart, Daudi, moyo wa repentance, he had moyo of, hata dhambi alizozifanya Daudi aliua, lakini straight away alivyoambiwa he was there to nani. Kwa what I'm trying to say is yes, we can encourage ourselves, but then again ili neno la rehema ni kweli kwamba kuna wakati mlango unafungwa, na ndio maana unawaona kuna watu ambao wanafika wanakufa hata vifo vibaya, na walikuwa wameokoka, wameshindwa kumwomba Mungu kwa sababu mlango wa rehema kweli huwa unafungwa. Mungu ana sifa nyingi, mojawapo ni just, mojawapo ni righteous, mojawapo ni holy, mojawapo ni Mungu analiangalia neno lake na kulitimiza. As much as we want him to be good, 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 but ni mkali sana. Nakumbuka kuna nani mchungaji Mkude alizungumzia hiyo, akasema Mungu ni mkali sana penye dhambi, Mungu anahukumu. Na ndio maana hata alivyoenda, nimependa nani alivyozungumzia Sister Yua kwa kusema kwamba ni rehema za Mungu hatuangamii, sio kwa rehema zangu, sio kwa kosa langu, ni kwa rehema. Kwa hiyo tunatakiwa tuangalie. Ndio maana Paulo anaandika anasema, je, kwa sababu tumeokolewa kwa neema tuichezee neema hii? Ngoja niishie hapa. But that's what I want to make a point kwamba there are certain things, au kuna dhambi nyingine ambayo imeandikwa kwenye Biblia isamehewe, ni dhambi ya kublasphemy Holy Spirit. Jesus mwenyewe amesema it will never be nani kusamehewa dunia hii hata dunia ijayo. Huo mstari upo, nisijeutafuta, lakini naweza nikauweka baadaye. Mungu awabariki.
Asante jamani, mmesikia.
Amen.
Ah, okay, amina. Yani two schools of thoughts. Yeah, Rebecca she feels na asanteni jamani, Mungu mwenyewe atawaongoza whatever you mtakavyofundishwa na Roho Mtakatifu. Amina. Dada Ayua, naomba nikukaribishe. Dada Ayua.
Unasema nani?
Kanana.
Ah, sorry Kanana, sorry Kanana.
That's okay.
Huwa na jina mawili.
Asante, hamna neno. Asante, Bwana Yesu asifiwe sana. Asante kwa michango yenu mizuri. Kwa kweli hata mimi niko kwenye side kwamba it gets to the point Mungu ana harden hearts. Unapewa opportunity na opportunity, eventually kama urepent then Mungu ana harden your heart. Unaona hata kwenye upande wa Farao alimwambia kwa sababu alikuwa asikii, eventually aka harden their heart, ndio hiyo inatokea. Kwa hiyo kweli mimi ninavyoona kwa upande wangu kwamba ni neema, ni neema tu tunapata nafasi ya kuweza kuomba msamaha, na tukumbuke kwamba kuna consequences kwa kila kitu tunachokifanya. Ngoja niendelee tu, yani kukaa quickly kwa sababu ya muda. Sasa hii Mathayo naona wengi mmeelezea mambo ambayo tayari nadhani yamegusika ya muhimu. Lakini tukiangalia quickly mstari wa 3 mpaka 5 ndio tunaongelea kilichompata Yuda Iskarioti. Tunaona maandiko mengine yako kwenye Matendo ya Mitume 1:18, 19, Yohana 12:6, for references kama mtu anataka kwenda kuangalia zaidi kusoma na kuelewa. Yuda Iskarioti alikuwa tu ni mmoja wa wanafunzi wa Bwana Yesu. Tunaona mtoto wa Simon Iskarioti, according to Wikipedia, huyu alikufa AD 31. Yuda tunaambiwa kwenye Yohana 12:6 alikuwa mwizi, kwa sababu anasema kwenye huo mstari anasema kama mtunza fedha alikuwa mara kwa mara anaiba kutoka katika fedha alizokabidhiwa. Tunaambiwa hivyo, kwa kulikuwa na wizi ndani yake. Alijua alikuja kujiua obviously kwa ajili ya kumsaliti Bwana Yesu kwa vile vipande 30 vya fedha. Ukitaka mafundisho zaidi obviously ya hii vipande 30, sarafu 30 hizi, tazama kwenye ile discussion tulioongelea ya Mathayo 26 kwenye YouTube channel yetu, utaweza kupata maelezo zaidi. Walidiscuss hiyo vipande 30, lakini chapter hii tutaongelea zaidi nini kilichotumika, hizo hela zilitumika kufanya kazi gani. Obviously kama tulivyoongea last week, tamaa ya fedha ndio iliyomponza Yuda. And it's one of the reason I would say, yani ilikuwa one of the reason iliyomponza akafanya alivyovifanya. Obviously tunajua kwamba alijutia mstari wa 3 ule, lakini obviously he was not sorry. He did not repent fully. Kama alivyoongea, nadhani ameongelea vizuri Sister Eva ile point ya Wakorintho, ile Wakorintho 2 Corinthians 7:10 ambayo inasema kwa maana huzuni ya kimungu huleta toba iletayo wokovu na wala haina majuto, lakini huzuni ya kidunia husababisha mauti. Unaona? Kwa hiyo unaweza uka regret about doing something, lakini you're not repenting. Yani kwa sababu tu umeshikwa unatenda jambo, ndio maana unasema sorry, lakini kweli undani wako ulikuwa hutaki kusema sorry. Tunajifunza nini kutoka hapa? Mafundisho ni mengi kwa kweli kutoka kwenye hii ya Yuda. Tunaona kwamba tunavuna tulichopanda. Ingawa Yuda alikuwa amerudisha zile pesa, lakini kitendo chake cha usaliti kilibaki pale pale. Ingawa hatuwezi kubadilisha hatia, Yesu ni mwaminifu, anaweza kutusamehe dhambi. Kama labda Yuda angesubiri kwa siku 3 maybe kuona ushindi wa Bwana Yesu, maybe kama Petro maybe naye angeweza kuomba msamaha. Again, kama you are hardening your heart, it's difficult to repent. Umuhimu wa toba ya kweli. Kuna umuhimu wa toba ya kweli kama nilivyoongelea kwenye huo mstari wa Korintho 2:7-10. Lazima tujue umuhimu wa kutubu kikweli kweli kimungu, sio utubu alafu tena unaendelea na dhambi au kwa sababu umeshikwa ndo unatakiwa ameongelea vizuri Victoria kuhusiana na jinsi ya kutubu, unavyojiangalia, usianze tena excuses. Watu wengi tunapenda kusema lakini ni kwa sababu hii ndio maana nimefanya hivi, lakini umeshatenda dhambi, tubu tu lile jambo. Mungu anaona kila kitu, huwezi kumficha Mungu.
Toba ni muhimu kutoka within, kwamba kutoka ndani yako umefanya kosa straightforward. Na kuna mtumishi alikuwa anasema hivi, mtu anatenda dhambi, tunapotubu tunatubu general, unasema naomba unisamee hii na ile, lakini kumbe kuna jambo ambalo muhimu inatakiwa liwe wazi mbele ya Mungu ambalo unalijua inatakiwa kutubiwa. Umuhimu wa toba. Kuwa kwenye huduma ni kitu kizuri, lakini haimaanishi kwamba tumekuwa kiroho. Unaona sasa ndugu yetu huyu bwana Yuda yuko kwenye huduma, lakini mambo yake yako mengi mbali, yako sehemu mbalimbali. Shetani anapata nafasi tunapofungua milango, anatutumia anatutumia tunaposhindwa kutembea katika haki na kweli ya Bwana. Hiyo ni msingi. Ukiwa unatembea katika haki na kweli ya Yesu, shetani ana nafasi ndogo, hana nafasi ya kukuchezea. Kwa hiyo Bwana atusaidie sana ili tuweze kutembea naye. Amen. Basi nitakaribisha so kuna mafundisho zaidi. Story ya Yuda inatukumbusha kuwa Let's just stop it. Story ya Yuda inatukumbusha kuwa hakuna kitu kizuri. Story ya Yuda inatukumbusha kuwa hakuna kitu kizuri kinachopatikana tukiacha kutembea na Yesu. Tishio la kanisa sio watu wa nje. Sorry guys, pressure is not steady today. Tamaa ya fedha au mali za ulimwengu husababisha kututenganisha na kumsaliti Mungu saa zingine. Kwa hiyo inabidi tujichunguze sana. Basi nitamkaribisha mtu kusoma 27 mpaka 27:6 mpaka 10. Karibu Veni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Nitasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Viongozi wa makuhani wakaviokota vile vipande vya fedha hekaluni, wakasema, sheria yetu haitaruhusu kuweka fedha hii katika hazina ya hekalu, kwa sababu fedha hii imelipwa kwa ajili ya kifo, ni fedha yenye damu. Hivyo wakaamua kutumia fedha hiyo kwa kununulia shamba linaloitwa shamba la mfinyanzi kwa ajili ya kuwazika wageni wanapokufa wakiwa ziarani katika mji wa Yerusalemu. Ndiyo sababu eneo hilo bado linaitwa shamba la damu. Hili lilitimiza maneno ya nabii Yeremia aliposema, walichukua sarafu 30 za fedha. Hicho ni kiasi ambacho Waisraeli waliamua kulipa kwa ajili ya uhai wake. Wakazitumia sarafu hizo 30 za fedha kununulia shamba la mfinyanzi kama Bwana alivyoniamuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Asante
Amen.
dada Neema, ubarikiwe sana jamani. Tunakaribisha michango vipande 30 vya fedha jamani, vipande 30 vya fedha. Dada Kanana, naomba uendelee, alafu kama wana pointi zingine wataongezea. Karibu.
Asante. Vipande 30, sarafu 30 za fedha. Obviously tunajua wote zilitumika kwa nini. Tunaona kwamba sheria ya utaanza tu hapo kwanza. Sheria ya kutoa fedha yenye damu au blood money hekaluni ilikuwa ni sheria ambazo zilikuwa zimewekwa kwamba hauruhusiwi kuweka hela yenye damu kwenye hekalu. So hiyo tunaona kwenye Torati, Kumbukumbu la Torati 23:18, usilete ujira wa kahaba wala mshahara wa mbwa katika nyumba ya Bwana Mungu wako kwa ajili ya vao zozote zile, kwani hayo ni machukizo kwa Bwana. Kwa hiyo walitumia hii sheria kwamba kwa sababu hiyo hawakuweza kuweka zile hela ambazo zilikuwa ni kwa ajili ya kumuua Bwana Yesu, hawakuweza kuzirudisha tena kanisani. Sasa wao walivyofanya, walitumia sasa hiyo, kwa sababu hiyo Zaburi inaongoza kwamba so hiyo huo sheria inaongoza kwamba kama haitatumika kwa ajili hiyo, basi ikatumika kwa ajili ya kutenda jambo jambo zuri au jema kwa ajili ya watu ambao ni wageni. Unaona, kwa hiyo sasa wao walitumia njia hiyo, ile hela ikatumika katika hayo. Tunasoma katika mstari wa 7 na 8 kwamba sarafu 30 za fedha zitumika kununua shamba la damu. Uamuzi huu ulifuatia obviously hiyo sheria ya Kumbukumbu la Torati inayosema, ambayo iliruhusu fedha hizo ambazo hazikutumika hekaluni ziweze kutumika nje ya Uyahudi kwa ajili ya manufaa ya watu wote. Unaona hiyo? Mstari wa 9 na wa 10 unatuelezea hii ni utimilifu wa maneno yaliyoandikwa na Yeremia 19:1-18 katika Agano la Kale. Tunaendelea kuona jinsi Mathayo anavyoendelea kuonyesha kuwa maisha ya Bwana Yesu yalikuwa yametabiriwa many years ago. Sasa tunajifunza nini? Ngoja niende quickly, nime summarize hapo tu quickly. Tunajifunza nini? Chukua tahadhari kabla ya kufanya maamuzi. Count the cost na gharama. Kabla ya usaliti, sarafu 30 za fedha zilikuwa kivutio machoni pa Yuda, lakini alipogundua baadaye kwamba alipogundua baadaye yake zile sarafu zilikuwa na maana yoyote. Unaona, kuacha unafiki. Tunaona hawa viongozi walikuwa tayari kumpa Yuda zile hela kwa ajili ya kufanya kumuua Yesu, kwa ajili ya mipango ya kumuua Yesu, lakini hizo hizo fedha tena wanazikataa kuziingiza hekaluni. Kwa hiyo kwenye mstari wa kuna verses ambayo inatuambia kwenye Mathayo 23:24, Bwana anasema kwamba anafananisha viongozi hawa vipofu, anasema wanachuja nzi lakini wanameza ngamia. Kwa hiyo tunaona hapo mambo yalivyo. Again, huu ni utimilizi wa neno la Yeremia ambao lilisema sarafu 30 za fedha zitatumika katika kusaliti Bwana Yesu. Tunaona hayo. Hata sasa yatupasa kuamini maandiko kwa sababu neno la Mungu ni la kweli, kama inavyosema kwenye Isaya 48, majani yatanyauka, ua litanyauka, so majani yatakauka, ua litanyauka, bali neno lake litasimama milele. Kwa hiyo tunahitaji kujua maandiko yaliyoandikwa ni kweli yatatendeka. Mathayo amefanya kazi kubwa kuifaa baki vitu ambavyo Mungu alikuwa amesema vitatabirika. Sasa tunaona katika hichi kitabu cha 27 mambo mengi yanatimilika kama jinsi ilivyokuwa imeandikwa katika Old Testament. Kwa hiyo kuna kila hali ya kujivunia kama Wakristo kwamba maneno ambayo yanasemwa, hakuna vitabu ambavyo vinaweza vikarifaa baki kwamba Mungu anatenda yale aliyotenda na kweli yanatendeka. Kwa hiyo hatuna sababu ya kutokuamini kwamba Bwana Yesu atarudi second time round. Bwana Yesu asifiwe. Basi napenda ni mkaribishe mdogo wangu Neema atusomee tena. Karibu Neema.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Yesu alisimama mbele ya gavana Pilato ambaye alimuuliza Yesu, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Yesu akajibu, waweza kusema hivyo. Lakini viongozi wa makuhani na viongozi wazee wa Kiyahudi walipomshutumu hakusema kitu. Hivyo Pilato akamwambia, husikii mashtaka haya yote wanayokushtaki wewe? Kwa nini hujibu? Lakini Yesu hakujibu kitu. Gavana alishangaa sana. Amen.
Amen. Karibu moderator.
Okay, jamani karibuni. Kuna wengine ambao mngependa kuongea lakini mnashindwa kunyoosha mikono. Ninakaribisha watu. Naona kuna mkono wa Rebeka, karibu. Sister
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen. Mi the quick one ni hiyo ya wanavyomuuliza kwamba wewe ni mfalme wa Wayahudi, na tunajua Yesu katika injili yake yote hamna mahali aliposema yeye ni mfalme wa Wayahudi. Kwa hiyo mimi for me naiona hiyo ni kwanza ni nisemeje, identity yake kama vile imekuwa attack, na ndivyo shetani anavyokuwa anatupa majina ambayo hatujapewa na Mungu. Bwana Yesu ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana, ni Mungu wa miungu. Kumwambia ni mfalme wa Wayahudi ni kum downgrade cheo chake. Hata sisi mara nyingi unaweza kukuta labda uko kwenye situation fulani, ukaitwa wewe mgonjwa, ukaitwa wewe hivi. Hayo sio majina yako. Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, wewe ni mfalme. Neno la Mungu linatuambia nini inaitwa Revelation 5 verse 10 inasema sisi ni wafalme na priest unto our God. That's That's who we are. We are chosen generation. Those who we are. Kwa as Christian tunatakiwa tujue sisi ni kina nani, na ndio maana Bwana Yesu kulikuwa na majibu hawajibu, kwa sababu alikuwa anaona, who are you talking to? You are talking to the King of Kings. Unaniambia mimi ni King, mfalme wa Wayahudi. Kwa hiyo ni cha kwanza, lakini vile vile tujifunze kunyamaza, tujifunze kujibu, tumwombe Mungu atupe hekima ya mahali pa kujibu na mahali pa kunyamaza. Mungu awabariki.
Amen. Okay, kuna mwingine ana point ameshindwa kunyosha mkono na pumzika kidogo nisikilize. Naomba uingie tu kama una kitu cha kuongezea, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi nitarudi nyuma kidogo kwa sababu sikupata chance. Nikiangalia hivi vitu vyote vilivyofanyika hapa kwa kweli, kwanza niwashukuru wote waliochangia, mmechangia vizuri sana. Hii nitarudi nyuma kidogo. Hivi vitu vyote vilivyofanyika hivi, Yesu alijua kuwa atakufa kwa ajili yetu, na Pilato kama asingefanya hivyo kumuuza nini, sidhani, hatujui kitakachotokea ni nini, lakini hivi vyote Mungu alijua vitakuwa hivi. Pilato atafanya alivyofanya, Petro alifanya alivyofanya. Kwa hiyo na sisi ili tupate ukombozi, kwa sababu vyote kama havikufanyika, sidhani kama Yesu angetufia msalabani. Yesu alijua atakufa kwa ajili yetu, ndio haya mambo yote yalitokana, na bado mpaka sasa hivi unaona watu wanapenda sana mambo ya dhambi. Ndio maana Yesu akatufia pale msalabani ili tupate kuokoka, na tukikubali, tukikiri kwa kinywa chetu tunaokoka. Lakini wengine bado wana mioyo migumu, bado hawakubali. Kikubwa tu jamani, tuombeane, tuwaombee ili wapate kumjua huyu Yesu aliyetufia msalabani. Na sasa hivi Yesu yuko karibu, anakuja. Ni kukazana sana kuwaombea watu ambao hawajamjua. Ni wengi ambao hawajamjua Yesu. Kwa kweli Mungu atusaidie sana, atupe neema hii ya kuendelea kuombea wengine na wengine wao na Mungu aingie kwenye mioyo yao wabadilike. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mimi nimeona kuna cha kujifunza hapa kwa kupitia mambo yalimkuta Yesu kwa sisi. Ni kwamba ni kupata hekima, kwa sababu hata sisi Wakristo tunaweza tukawa kanisani, umeona, unaweza ukawa mama mchungaji, unaweza ukawa mzee wa kanisa. Kuna vitu utazuliwa, vingine vinauma, vingine kwa sababu mtu akitaka kuzulia anatunga chochote, na inakuwa ngumu sana kuhimili uongo, na ndipo ambapo tunaposhindwaga wanadamu kwamba unajua kabisa hii kitu sijawahi kukifanya na wananisingizia. Kwa hiyo most of the time okay, yani kama mtu anakuprovoke inapokuwa imekaa. Kwa hiyo muda mwingi unakuta hapa wanadamu tunakuwa tunajitetea, tunapandisha hasira, na hata saa nyingine hata kuacha kanisa unaacha, au hata kuacha vitu vingine unaacha. Inaweza ikawa sehemu yote yenye huduma na ukaacha. Lakini tunamwona Yesu yeye alinyamaza kimya kwa sababu alikuwa anaona kabisa hapa nina njaa, kuna njama na siwezi kujitetea chochote, na wamepanga na ya kwao, lakini vile vile alikuwa anajua ni lazima apite katika hizo process. Sasa mimi na wewe tufanyaje? Mimi na wewe kutokana hapo tunaona Yesu alikaa kimya, na hata yule nani liwali akastaajabu sana, alishangaa kwamba alikuwa anajua Yesu mwana wa Mungu na ana nguvu zake, mbona anashindwa hata kujitetea? Au kama alikuwa anajua ana nguvu, kwa nini hapa afurukuti? Kwa hiyo hata sisi anapotukuta sehemu yoyote pale, tujaribu kuona kupiga magoti na kumwomba Mungu kwamba Mungu nivushe kwenye kikombe hichi, ibaki kwenye maombi. Hata wale wamekaa wanaokuzulia, wanaofanya chochote, wabaki wanakushangaa, kwa sababu kuna wengine wanaweza kutumia mpaka mjumbe, yani aone kabisa, je, yamekufikia? Sasa wanapata majibu yamekufikia, na huja react back na wala hujasema chochote zaidi ya magoti, ili Mungu akuwezeshe, na wala baki na nani hiyo tu. Ni hayo tu, barikiwe na Bwana.
Amen. Karibu dada Kanana, naona hakuna mkono mwingine.
Amen. Naona muda umefika, ni 5 o'clock now. Sasa sijajua kama unataka tuendelee moderator au vipi.
Okay, na kusikiliza wewe kwa sababu kuna nyongeza ya 15 minutes. Kama unaona kwamba unaweza ukaishia hapa alafu tuka
Mi nadhani tuishie hapo kwa sababu
Yes.
nitaongelea hii section afu tuishie hapo kwa sababu kuna mistari mingi inaokuja kama nusu ya mistari ndio tumefikia. Kwa hiyo nadhani tuishie hapo.
Amina.
Amin.
Yeah.
Amin.
Amina.
Basi ngoja nimalizie hichi kipengele basi kama utaniruhusu moderator. Sasa tunaona baada ya obviously kuona tragedy ya story ya Yuda mstari ule wa 10, Mathayo anaanza kutuelezea mahojiano kati ya Bwana Yesu na Gavana Pilato kwenye hii mistari ya 11 na 14. Tunapata maandiko haya mengine kutoka kwenye Marko 15:2 mpaka 5, Luka 23:3 mpaka 5. Tunaona pia kwenye Yohana naye ameandika 18:33 na 38. Hivi vitabu vingine vimeelezea a bit more in details, kwa hiyo ni vizuri saa zingine kurefer to it kama unataka kupata more information. Tunaona katika vitabu hivyo kwamba Gavana Pilato aliwauliza viongozi wa dini mashtaka ya Bwana Yesu. Tunaona tunaambiwa hawa viongozi walitaja baadhi ya mashtaka ambao utaipata haya mashtaka utayapata kwenye Luke 20, 23:35. Hayo mashtaka yalikuwa wanasema Bwana Yesu, kwanza neno la kwanza kwa anasema kwamba Bwana Yesu anapotosha taifa. Ni yale katika yale mafunzo yake yale alikuwa anayafanya. Sasa wengine wakawa wanasema ni kero kwao hayo mafundisho yake. Pia tunaona pointi nyingine kwamba Yesu anaambiwa kwamba yeye alikuwa anasema wasilipe tax, ambao huo ni uongo mkubwa, kwa sababu tunaona katika maandiko ya Mathayo 22 mstari wa 15 mpaka wa 22 tulisoma hii ambapo Bwana Yesu anasema mpe Caesar vya Caesar and Mungu apewe vya kwake. Sisi tunaona kwamba ile ilikuwa ni uongo. Shtaka lingine ambalo ni la tatu alikuwa anasema kwamba Bwana Yesu anajiita yeye ni Kristo au mfalme. Hii nadhani point ameiongelea kidogo Rebecca. Hii shtaka lilikuwa ni very serious. Kwa sababu gani? Hili shtaka Bwana Yesu alikuwa na, kwa kuwa kama ni mfalme kwa wao, kwa sababu wao walikuwa wanafikiria more of a political leader. Kwa hiyo sasa walikuwa wanafikiria kwamba huyu akija sasa atakuwa pingamizi, atazoofisha au atadharau ule mamlaka iliyokuwepo ya Kirumi. Kwa Warumi hii ilikuwa ni cause kubwa kwao kuweza kusema kwamba huyu anatakiwa asulubiwe. Unaona? Tunaona hapa kwenye Mathayo Gavana Pilato anamuuliza Bwana Yesu kama yeye ni mfalme wa Wayahudi, lakini yeye anasema wewe, anasema waweza kusema hivyo. Unaona, linamaanisha ndio. So obviously hii inamaanisha ndio, na najua Rebecca ameelezea kizaidi zaidi kwamba Bwana Yesu ni zaidi ya mfalme wa Wayahudi. Unaona hapa Bwana Yesu anadhihirisha yeye kuwa ni zaidi. Akusema kama akusema kwamba yeye ni mfalme wa wafalme hapa, lakini obviously anaposema hawa ni mfalme wa Wayahudi, akimaanisha kwamba yeye ni mfalme. Yohana 18 mstari wa 36 unatuelezea kwamba Bwana Yesu alisema wazi hakutafuta political status, alikuja tu ili aweze kuipindua ule uongozi wa Kirumi, hakuja kufanya hivyo. Tunaona Yohana anasisitiza ukisoma pale kwenye mstari wa 36 kwenye kitabu cha 18. Sasa mstari wa 13 na 14 tunaona kwamba Bwana Yesu hakujitetea kwa maneno wala kwa matendo. Pia soma Isaya 53 mstari wa 7 kwa maelezo zaidi ya unabii, kwa sababu hiyo ilikuwa imetabuliwa pia. Bwana Yesu hakuona sababu ya kujitetea kwa sababu adui zake hawakutaka kusimama kwenye ukweli, wao walikuwa wanatafuta tu kifo chake. Pia alijua makusudi na makusudi ambao Mungu amempa. Kwa hiyo there was no need to defend himself for things like this. Sasa tunajifunza nini? Tunajifunza nadhani watu wameongelea hekima, discernment, nadhani kutambua wakati wa kuongea, kuwa kimya na wakati wa kuto kuongea. Umeona? Maandiko yanasema yeye alindaye kinywa chake hulinda nafsi yake, bali afunuaye midomo yake atapata uharibifu. Hiyo kwenye Mithali 13 mstari wa 3. Pia kwenye Mithali 10 mstari wa 19 inasema katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu, bali yeye aizuiaye midomo yake yeye hufanya akili. Kwa hiyo sio busara kubishana na watu wasiotaka kuelewa ukweli au wasiotaka au wasioelewa makusudi Mungu aliyokupa kwa ajili ya kazi zake. So, utabishana naye mtu, wewe umepewa makusudi na Mungu afu utaendelea kubishana naye akuelewe, hawezi kukuelewa. Kama Mungu amekutuma ufanye kitu, acha yeye akutetee.
Acha Mungu akutetee. Tunaona pia kuna mambo ya identity, natakiwa tujijue sisi ni nani. Obviously Bwana Yesu alijua ni zaidi hata ya yule mfalme wanasema Wayahudi. Unaona, hii inatupa confidence na kuwa content au self control. Kwa hiyo unaweza ukafanya kazi za Mungu kwa uadilifu. Nakumbuka Sister Pam alisema kwamba kuna wakati alijianza kujitambua kwamba sasa yeye kumbe anatakiwa kufanya nini, sio kumwangalia Daniel. Kwa ukweli ukishajua identity then you can do things that Mungu amekupa kufanya kwa more confidence. Unaona, kutambua makusudi ya Mungu. Wengi tunapoteza muda kwenye mambo ambayo sio ya makusudi ya Mungu. Kwenye Warumi 14 mstari wa 12 inasema kila mmoja wetu atatoa hesabu kwa Mungu kwa ajili yake mwenyewe. Mungu atusaidie sana. Nadhani nitaishia hapa kwa jina la Yesu Kristo, tutaendelea next week. Amen.
Amen.
Nashukuru sana.
Karibu moderator.
Asante dada.
Amen.
Tunashukuru sana kwa hapo tulipofikia. Next week tutaendelea kwa sababu tulikuwa tuishie 31, kwa hivyo tutaendelea. Mungu akubariki sana. Asante kwa uwepo wako na utayari wako. Bwana akubariki. Dada Joyce, naomba utufungie kwa maombi.